Pia hadithi inaonyesha ya kwamba walima wakati wa harusi hautakiwi kuwa na takalluf na mtu kufanya jambo likawa nje ya uwezo wake, na ndio maana hakushurutishi kuwepo nyama. Ukiangalia katika walima wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapakuwa na hata kipande kimoja cha nyama, wote wamekula haisi, kwa ni walima tayari. Usijikalifishe kwa kile usichokiweza. Sasa ada za watu, lazima upike biriani, lazima upike pilau, na wala haimaanishi ile hadithi ya Abdurrahman bin Auf kwamba auli walau bisha, kwamba lazima iwe nyama. Kwa hiyo unaweza kupika chakula ukalika watu wako 10 ukawapikia ugali na bamia na dagaa, wakala walima, ndio hali yako. Sawa, sinawezekana na kisa ugali wa kulisha watu 200, sio mfano upike wali tu ni tabu, naye ataupika 300 au 1000 wamekuja na. Kwa hiyo utaangalia, lakini na walima sio lazima wale watu wengi hivyo, ukaalika jamaa zako wachache, wala ugali upo hapa na utumbo, ugali maharage, wakala wakenda zao, wakana mkate buffalo na chai, watu wakanywa, alhamdulillah, barakallahu lak wa barakallahu alaik, watakuombea dua, kazi ikaisha. Alhasil kwamba hakushurutishi katika walima nyama na vitu vingine. Unachoangalia watu mara nyingi ni urfu, lakini isiwe na takallufu ndani yake.